Ya kwanza, unajua hapa Kenya tuko na wendawazimu wengi. Kama huyo Mkenya yenye anaongea mwendawazimu, haelewi Kenya imetoka wapi na wapi. Yeye ni kelele anapiga na kifua na hakuna lolote. Sasa we nyamaza, urekebishwe, utengenezewe nchi. Ya kwanza, maneno yenye tunaongea hapa, nafikiri Gen Z ni watoto wetu, wametuletea mabadiliko, tunafurahi. Kama hujaona hautaiona. Oh. Nikiongezea kidogo ile kitu yenye mimi naona kulingana na jana Azimio team kukutana pale, ni vizuri, ni viongozi na wale ni viongozi ambao wanaangalia nchi inaelekea wapi, kwa sababu Gen Z hata kama wao wanapigania hii nchi na ni wa vijana ambayo hawajui historia hata kidogo. Wanajua yenye wamesoma kwa simu, lakini hawajui historia za nyuma, nchi ilianzia vipi na nchi inaelekea wapi. Sasa wakati wazee wanaingia katikati kuleta muongozo, hiyo pia inafaa tuangalie, tusione tu ni Gen Z wanatuletea mabadiliko. Hiyo mabadiliko mwishowe ni wapi? Lazima tujue baada ya kuleta mabadiliko kwa Gen Z mwishowe ni wapi? Sasa mimi siwezi pinga jana Waazimio, wale ni viongozi kama wale leo walikuwa kwa viti, na kama kuna wengine wanakaa na wanaangalia mahali tunaelekea si sawa, mazungumzo ni vizuri. Mimi siwezi sema mazungumzo ni mbaya, kwa sababu hata hii Gen Z yote wafanye nini, wakeshe wafanye nini, yote mwishowe ni mazungumzo, watu lazima wazungumze. Hata kazi yenye wanatafuta haiwezi patikana ikiwa maandamano inaendelea, mpaka watu wakae wazungumze, wapange hizo kazi zinapatikana namna gani. Sasa tukiongea mambo ya mazungumzo ndiyo kila kitu. Hakuna nchi ambayo kila kitu itaenda tu kwa njia yenye tunaendelea nayo hivyo. Sasa mimi ile kitu yenye nasema, iwe ni watu wamekuwa wametofautiana kimawazo kwa Azimio, mimi sioni shida iko wapi. Tuko na demokrasia katika hii nchi. Kila moja mahali unaona unaweza unga mikono ni sawa, inafaa uunge. Sasa mimi siwezi sema ati Kalonzo amefanya makosa ama amefanya mizuri. Ni yeye mwenyewe mawazo yake imemlekeza yeye, ameona mambo ya mazungumzo hataki. Sasa kwa nini utasema yeye ni mbaya? Na ni mawazo yake, na tuko demokrasia katika nchi yetu. Wale pia ambao wanaangalia na wanaona mahali tunaelekea si sawa, mazungumzo ndio inafaa. Lakini hii yote iwe ni Kalonzo amekataa, anasema hiyo yeye hayuko hapo, mwishowe yeye bado atajikorogeka tu. Hakuna kitu itaenda kwa njia yenye tunaendelea nayo hivi. Hata huyo Kalonzo atajikuta amejitoka nje, kwa sababu yote yenye tunafanya si lazima mazungumzo, lazima watu wakae. Hata Gen Z mahali wa vijana wa Gen Z mahali wako, kama mkijua, lazima watu wakae. Hata kazi mnataka mpaka ipangwe ikiwa watu wameketi, haitapangwa kwa mbio na maandamano ama namna gani? Sasa hii yote tusije tukapingana hapa. Mimi nilisema hii maneno ishachukua mikondo mwingine. Bado tuko na Wakenya bado hamuelewi. Nyinyi hamuoni sahi? Ziko wazi niliwaambia hii ishachukua mikondo mwingine. Na wewe ng'ang'ana tu hapo bado Gen Z, Gen Z. Hata Gen Z washachukua mikondo mwingine. Wewe bado unang'ang'ana tu. Hii ni siasa ishaingilia, wacha tufuate mkondo wa siasa. Hiyo ndio mimi najua. Na hao watu wa media nyinyi pia hivi venye tunaongea hivi, hata ikifika jioni sijui hizi vitu mnapeleka wapi. Sasa bwana chairman, hata wewe nataka sheria uweke kwa hii bunge letu. Hao watu wa media wanatuletea hizi vitu hapa na tuoni kwa TV, awache kutuharibia time. Unajua ukora mwingi imekuwa Kenya hii. Tunahojiwa na hizi maneno hatusikii kama inafikia rais, hatuoni kwa TV, zinafika wapi? Sasa sheria pia inafaa sisi pia tuweke kwa bunge letu hizi za ninio. Ukora imekuwa mingi.